Hello dear friends, welcome again to my channel is me Teacher D. Kama ndo mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika video hii nahitaji kukueleza kwa wanafunzi ambao hawakufanya vizuri kwenye matokeo ya jana ambayo yametoka ya kidato cha 4. Nafikiri jana yametangazwa matokeo ya kidato cha 4, kuna wanafunzi ambao wamepata division 1, yani kila mmoja amevuna kila alichopanda. Sasa katika video hii nahitaji kuongea na wale wanafunzi au wazazi ambao watoto wao hawakuweza kufanikiwa kuendelea au kufanikiwa kupata marks za kuendelea kidato cha 5. Unaweza kuwa umepata division 3, unaweza kuwa umepata division 4, hata 0. Sasa usikate tamaa kwa sababu kuna vitu vingine vya ziada au vitu vingine mbadala ambavyo unaweza ukavifanya na bado ukawa katika nafasi nzuri. Kitu cha kwanza ambacho kama mwanafunzi hujafanikiwa kwenda kidato cha 5 au hujafanikiwa kupata zile marks za kidato cha 5, kuna option kama tatu ambazo zinaweza zikakusaidia. Option ya kwanza, unaweza kurudia mtihani. Yaani kama marks zako hazijaruhusu, yani labda umepata credit, yani zile combination hazija balance, unaweza ukafanya mchakato wa kurudia mtihani. Nafikiri tulishaona kwenye ukurasa wa baraza la mitihani kumeshafunguliwa ile dirisha la usajili kwa wanafunzi ambao wanahitaji kurudia mtihani. Unaweza ukarudia mtihani somo moja, mawili, matatu au yote, ukaweza kupata zile credit ambazo zitakuwezesha wewe kuendelea kidato cha 5. Hiyo ni option ya kwanza ambayo mwanafunzi yeyote anaweza kuifanya, na si tu ambaye amemaliza kidato cha 4, hata yule ambaye amemaliza kidato cha 4 miaka iliyopita tofauti na mwaka huu, pia na yeye mwenyewe ana hiyo nafasi. Gharama ni shilingi 50,000, na ukihitaji ufafanuzi zaidi juu ya namna ya kujisajili au kuapply kurudia mtihani, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo, nitakujibu. Lakini sambamba na hilo, kama pia unaona hiyo kwako ni ngumu, option ya pili tunaweza nikashauri kwamba unaweza ukaamua kujiunga na vyuo vya kati. Kama una pasi 4 kuendelea, yani una D kuanzia D4 kuendelea za masomo yoyote ambayo umeyapata, unayo nafasi ya wewe kuapply vyuo kozi mbalimbali. Nafikiri kama mwanafunzi wa kidato cha 4 mlijaza zile form baada ya kumaliza mtihani, kuna zile fomu mlijaza kuchagua sekondari ambazo mtaenda kwa michepuo ya yale masomo, lakini pia kuna vyuo ambavyo vingine mlivijaza. Sasa huu ndio muda wa hivyo vyuo kuwa applied. Kwa kama unahisi ukupata nafasi ya marks za kupeleka kidato cha 5, unaweza uka-apply vyuo. Nafikiri ukiingia kwenye website ya NACTVET utagundua kuna vyuo mbalimbali, kuna madaftari, utaweza kuona zile book guidelines za vyuo mbalimbali ambavyo vinatambuliwa na serikali na ukaangalia, je, una sifa? Kuna vyuo vya uvuvi, vyuo vya kilimo, vyuo vya sanaa, vyuo vya utangazaji na vitu kadha wa kadha, hata mpaka vyuo vya famasia kama una masomo ya sayansi ambayo yanaweza. Cha msingi ni kupata D kuanzia 4 za masomo mbalimbali. Itategemea na wewe unahitaji kusoma kozi gani, ndio itakuruhusu uone hizo D zako, au kuanzia D zinakuruhusu ni pasi gani zilizokupa hicho kibali. Lakini ukiachana na kurudia mtihani na kwenda vyuo kuanzia ngazi ya cheti, yani ordinary diploma, basi kuna option ya kwenda VETA. VETA ni sehemu ambayo inakupa ujuzi ambao wewe utaweza kukutoa yani kimaisha, kwa maana utaweza kuishamaliza ile kozi, utaweza kwenda kujiajiri. Kuna kozi mbalimbali ambazo zinatolewa na VETA, na VETA ziko Tanzania nzima, kila mkoa una chuo cha VETA. Kwa hiyo unaweza kuapply VETA. VETA haina gharama, haina mlolongo mkubwa. Cha msingi ni kutokana na ile kozi unayoitaka, je, umri wako unaruhusu na vitu kama hivyo hapo. Na gharama zake, kuna kozi fupi na kozi ndefu za miezi 3, miezi 6, mwaka na plus. Kwa hiyo ni vizuri ukatembelea katika website za VETA pia ukaangalia, je, ni kozi gani ambayo unaweza ukaifanya. Je, ni ushonaji? Je, ni uchomeleaji, kupaka rangi, udereva, vitu vingi sana ambavyo vinatolewa na chuo cha VETA. Kwa hiyo kama utakuwa umeshindwa option ya kurudia mtihani, umeona ni ngumu, huwezi, unaweza ukaenda kuendelea na vyuo vya kati. Lakini kama pia vyuo vya kati utaona huwezi, unaweza ukaamua kuendelea na kozi za VETA. Lakini kama vyuo vyote hivyo unaona bado pia ni changamoto, basi unaweza ukashirikiana na wazazi mkaangalia ni kitu gani ambacho kinawezekana. Unaweza kukufungulia biashara, kukuanzishia shughuli mbalimbali ambayo unaweza kuhisi unaiweza, kwa sababu tayari umeshaingia katika hizo process.
Ushaingia katika mambo, yani sasa hivi umeingia katika mchakato wa utafutaji, kwa maana ya kutafuta ni kipi ukifanye baada ya kutoka kwenye masomo. Kwa hiyo hizo option tatu ambazo nimekupa unaweza ukazi apply. Na kama una swali au una utata au una kitu chochote unahitaji nikufafanulie zaidi katika hizi option tatu kubwa ambazo nimekushauri, unaweza ukaniandikia kwenye comment hapo, afu mimi nitakujibu. Thanks for watching. See you next time with me Teacher D. Kwenye masuala yoyote yanayohusiana na elimu, namna ya kurudia mtihani, masomo, topic gani unahitaji kusoma, mambo yote yale niandikie kwenye comment alafu mimi nitakureply. Thanks for watching. Bye bye.